Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Habari za wakati huu, msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, popote pale ambako naendelea kutusikiliza. Matumaini yangu makubwa ni kwamba wewe ni mzima wa afya na unaendelea kusikiliza matangazo yetu. Hasa na kukaribisha kufuatilia kwa karibu uchambuzi wa habari zetu katika lugha ya Kiswahili, uchambuzi ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, ripoti za wanahabari wetu kutoka kona mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na ukurasa wa habari za kitaifa na zile za kimataifa. Gilbert Wasoki Lubenda, mchambuzi wako leo, Ikala Makelele Jardin anasimama upande wa mitambo, nasema karibu, ambatana nasi mwanzo hadi tamati ili uweze kuelewa vya kutosha. Karibu. Kama nilivyokujuza kwamba uchambuzi wa habari zetu unagubikwa na habari muhimu, Safari Alimasi Dilwe anasoma habari muhimu ya leo.
Asante sana Wasoke Lobenda Gilbert kwa kunipa fursa hii. Katika habari muhimu tutaanzia hapana katika muji wa Baraka. Kamanda wa jeshi la taifa pa Baraka, Kanali Banza Lukata Gabriel, amewaweka nguvuni watu wawili wahusika na kupelekwa porini kwa kiongozi wa ATPVD. Kanali anaahidi kuweka mwisho hali yote ya watu wenye kujiita wazalendo wenye kukosesha usalama katika muji wa Baraka. Vile vile habari zetu muhimu zitajielekeza huko katika muji wa Bukavu. Kijana mmoja wa takriban miaka 12 ameponea chupuchupu kuuawa kwa shutuma za wizi jioni ya siku ya kwanza tarehe 19 Februari 2024 katika kijiji cha Miti tarafani Kabare jimboni Kivu Kusini. Tumalizie habari muhimu na huko Moba katika mkoa wa Tanganyika. Wamama wajawazito wanapata tabu ya kuzaa, hivyo ni kutokana na uhaba wa vituo vya afya, pia kuondoka kwa Medecins du Monde Belgique katika tarafa ya Moba jimboni Tanganyika. Ndivyo amehakikisha Daktari Rikimbayo, mganga msimamizi mstaafu wa hospitali ya Kirungu tarafani Moba. Ni hayo tu kama habari muhimu, mwenzangu Asoki Lobenda Gilbert.
Asante Safari Lwendo Alimasi kwa habari muhimu ya siku ya leo. Msikilizaji, tuingie kwa undani zaidi wa uchambuzi wa habari zetu, tukianzia na zile zinazosema kwamba viti na vinywaji mbalimbali kupelekwa. Hayo ndiyo matokeo ya wizi ulioendeshwa nao watu ambao bado kujulikana mpaka sasa ndani ya kata la Ebaz, manispaa ya Baraka Kati, kwenye etablissement Simeone usiku wa kucha hii tarehe 21 Februari. Kwake Birali Kaliri Simeon, kiongozi wa etablissement hiyo, ni kwamba ni mida ya saa 6 za usiku ndipo wahalifu walibomoa dirisha la nyuma ya mlango, huku wagundua kuwa kufuli ilikuwa mlangoni, kama alivyotoa picha halisi ya hali ilivyokuwa mmiliki wa etablissement hiyo.
Ilikuwa usiku, tunatoka kazi naacha watu mkazi, wananipigia simu kipande kya zero keno, wanamaliza vunja nyumba na wanaiba. Hiyo nyumba ilikuwa mo vinywaji kama vile mapombe mbalimbali za Kongo na majuisi na matela, wakapeleka na mapombe zote zilikuwa mfrigo, walipeleka bateri, walikata na mwangaza na wakabeba, yani pombe zote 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 bila mabaki. Kwa hiyo wameiba, wametoboa nyumba, wameingia nyuma ya nyumba, wakabomoa dirisha. Kabla kubomoa dirisha, mmoja akaingia kwa ndani, akaanza pokeza mwingine kila kitu kwa kitu. Kwa hiyo sawa kulala ndani, anakia lala, kwa sababu alikuwa mwingine kazi, anakuta nyumba tayari umeshavunja na mwangaza umeshakata, hakupata msaada wowote.
Mwishowe Simeone anaomba vitengo vya kiserikali kuzidisha ulinzi mjini Baraka na katika eneo linalounganisha kata la Ebazi na Matata, kwani ni hapo kunaonekana matokeo mengi ya wizi, na hivyo Simeone amerejea mara tena.
Surtout sécurité ijiimplique kwa sababu hii ni kitendo ya mara tatu, na hii kitendo inaripotiwa hapa hapa ku paroisse mwa hii tronçon ya kutoka ku paroisse kutoka ku lycée na kumwenge kutaelekea musoko ya Aibaz. Hapo hiyo fasi inatakiwa wa renforcer sécurité kwa sababu kuna watu wahalifu wa kujificha pale wa kutafuta kuiba watu kila usiku. Hao watu wanajifichaka fichaka kwa kuiba watu, ina maana hao hao ndio wenye walikuya kubomoa hii nyumba, kwa sababu hiyo nyumba iko mwaka Kansoko pembeni na etablissement Simeo yenyewe, na inatia dirisha nyuma ya Kansoko, nyuma ya mwenge, yani dirisha inaangalia kule nyuma ya mwenge, yani mtu hawezi jua kama wako wanaiba kama haiko ndani. Wenye wanahusika na sécurité watu renforcer sécurité, kwa sababu watu wanaishaanza kuogopa kupita mwa hii njia juu ya matracasserie na kupigwa mavipasi na mangumi bila kufanya kitu chochote kile.
Tusalie bado ndani ya jiji la Baraka na habari zingine zinazosema kwamba Baada ya kutekwa na kupelekwa sehemu isiyojulikana kwake kiongozi wa shirika la uchukuzi wa watu pamoja na mizigo kupitia magari Bwana Kado Asende, mashirika ya usafiri yote yanataja kukerwa na kuomba jambo hilo kuto kujirejelea mara tena. Hawa wanasindikiza siku bila kazi Februari 22 inayoitishwa na baraza la vijana kwa kuonesha huzuni wao. Wakati huo, barua ya meya jiji la Baraka imekataza kuto kuwepo kwa siku bila kazi siku ya nne hii. Katika barua ya baraza la vijana ya hii Februari 20 ni kwamba raia wa Baraka hasa vijana wanapitia kipindi kigumu cha ukosefu wa usalama ukilinganisha na visa ambavyo tayari kurekodiwa tangu mwanzoni mwa mwaka huu 2024. Barua hiyo inataka kuonesha masikitiko huku ikiwataka watu kubaki manyumbani kwao kwa ajili ya kuonesha masikitiko. Kwake Mbele Elo wa Malongo Sajo, mmoja kati ya viongozi wa wasafiri wa watu pamoja na mizigo, anaonesha hapa masikitiko yao baada ya ukamatwa kwa kiongozi wao, pia kusapoti siku bila kazi iliyoitishwa na baraza la vijana ndani ya jiji la Baraka.
Huzuni kubwa kulingana na hali ambayo ilitokea ya kiongozi mwenzetu responsable wa ATPVD, association ya watu wa magari tarafani la Fizi na jiji la Baraka, ambaye alipelekwa kwa mazingira isiyo sahihi, ili tupatia huzuni sana. Alipopelekwa kiongozi, kulikuwa wanamemba na ilitaka kutokea na fujo, lakini inaonekana ni wa ndugu zetu, yani wazalendo ndo walimchukua na kumpeleka, na tukujua kwa nini walimpeleka. Tungehitaji uhuru wake bila masharti yoyote, maana mpaka kwa sasa hatujajua ni sababu gani na kwa nini walimpeleka kiongozi huyo. Kwa hiyo tunakwenda kushindikiza barua ambayo kiongozi wa Conseil Urbain wa Jeunesse alikwenda kuandika kusema kama kesho hakuna mouvement. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kama watransporteur na ile ambayo limetokea, tunakwenda kuaccompagner puisque haiko kaya ya kwanza ambayo iko muvile ya Baraka niko enregistré ya mubaya. Je pense que ni kaza mingi, mais kwa upande wetu sisi kama wa transporteur hiyo inatugusa puisque hatuna choix vraiment, donc tuko censé kuaccompagner hayo. Kwa hiyo tunaomba wa transporteur wote, awe dariste, awe mtu wa boti, awe motard, awe mtu wa gari, kesho vraiment hakuna circulation mpaka tupate suluhisho. Kwa hiyo tunaomba shirikisho la wachuruzi ambayo inaitwa FEKE watusaidie pia pamoja na wadirecteur wa masomo kusema kama kesho tusaidiane, puisque hatuna vile mbili mwa territoire ya Fizi, tuko na vile moja ambayo ni ya Baraka, na usalama wa jiji la Baraka unatuhusu sisi wote. Kwa hiyo inalomba sie bote kushe zote vraiment tuaccompagner action hii juu uweze kupita mzuri na tupate suluhisho.
Hata hivyo, tuwakumbushe kuwa barua ya meya wa jiji la Baraka ambayo Radio Kivu imepata kopi jioni ya siku ya tatu hii imekataza aina yoyote ya siku bila kazi, kwani baraza la usalama jijini Baraka sio vuguvugu la kushinikizwa ambalo linaweza kupinga mambo ya serikali au kushinikiza serikali kutenda jambo, na pia barua hiyo haikuweza kuheshimu taratibu za kiserikali. Tusalie bado ndani ya jiji la Baraka ambako kamanda wa jeshi la taifa FARDC pa Baraka, Kanali Banza Lukata Gabriel amewaweka nguvuni watu wawili wahusika na kupeleka porini kwa kiongozi wa ATPVD. Kanali anaahidi kuweka mwisho hali yoyote ya watu wenye kujiita wazalendo wenye kukosesha usalama eneo hili. Akizungumza nasi, kanali anasema raia wawe kimya licha ya kuwa kuna genge la majambazi wanaoyumbisha usalama wakijidai kuwa wazalendo. Kanali Banza Lukata Gabriel amezungumza nasi.
Raia wa Espace Fizi Baraka watulie, hali itakuwa kimya, na kwanza leo wanze hesabia kama hali itakuwa kimya. Iko sawa, watoto wako mu récréation, na wakati mwalimu anapika firimbi, mtoto wote anapaswa ingia darasani, ajua sema wakati imetimu ya kila mtu aingie kwenye masomo. C'est ce qui s'est passé aussi ya Baraka, bile byote vilikuwa vitaisha na watu wataaspirer élan ya mupya. Hawa hawako wazalendo, hawa ni wa mabandits. Juu mzalendo ni mtu eko na amour ya ndugu, amour ya patrie, na ndio signification ya mzalendo. Sasa mzalendo ataenda uwa ndugu yake, mzalendo ataenda pora ndugu yake, mzalendo atakuwa mwenye hapendi maendeleo. Or ile patriotisme na njo sens yenye ya maana msimamo wa kila Mkongomani, na kila Mkongomani mwenye anapenda inchi na njo anaitwa mzalendo. Haiko kutoka mprison centrale unaiba juu ya kuficha makosa yako, wende uchugue bunduki na kusema uko mzalendo. Haiko watu wenyewe wanaiba kwavo, wanatenda maovu, wanaenda jikouvrir nyuma, asema kuko mzalendo. Hatukatale wazalendo wako, Watu wenyewe wako na msimamo mkali kwa ajili ya nchi, mais hawa ni wa mabandits. Ça c'est une cabale montée de toutes pièces, ni vitu wenye biko monté na watu fulani juu ya kusababisha usalama mdogo, juu ya kuwe na maprétexte fulani au na maarguments fulani,
Hata hivyo, kanali anaahidi kupambana na genge lote la majambazi wenye kujiita wazalendo wasio wa ukweli, wenye mpango mbaya kwa ajili ya raia wa jiji la Baraka na upande wa tarafa la Fizi. Kanali anataja kwamba ni vyema raia wawe na matumaini na jeshi la taifa kwa ajili ya usalama, huku akiwasisitiza kuwa macho. Banza Lukata Gabriel amerejea mara tena.
puisque mzalendo wote banamwita réserviste, anapasha kuwa nyuma ya jeshi, anapasha kupata instruction nyuma ya jeshi, anapasha kuomba avis nyuma ya jeshi. Sasa wao wanafanya byabo, wanapiga watu masase, wanaiba, wanaenlever. Est-ce que nous pouvons les considérer comme des bazalendo? Non plus, hawako wazalendo. Nous les assimilons mu pamoya na wa M23, wale wajambazi. Ni wajambazi hawa, wasibadistraire na bumaaudio bwa bongo, wasibadistraire na mavision ya bongo, puisque ils se cachent derrière. Na tukibatilia kuta exploser kitu, beko déjà na mission ingine de l'autre côté. Na ndio mimi naita wa raia wafungue macho, wasiwaone asema hawa ni wandugu wataweza tusaidia. Hakuna kenye wataweza saidia, wakemee pepo mubaya yenye tafuta ingia mumugini ya Baraka.
Tusalie bado ndani ya jiji la Baraka na habari zingine zinazosema kwamba soko ya Mwemezi imesha kuwa ndogo na hivyo inapelekea baadhi ya wafanyabiashara kukosa nafasi ya kuterekea bidhaa yao. Ameyasema hayo Bwana Bamsi wa Bamsi, kiongozi makamu wa soko hilo la Mwemezi mjini hapa. Katika mazungumzo na Radio Kivu, Bamsi wa Bamsi anasema kuwa kutokana na wingi wa watu katika soko hilo la Mwemezi, kuna muda wachuuzi wengine wanafikia hadi kugombana kwa ajili ya kukosa nafasi ya kuterekea. Bamsi wa Bamsi anaeleza yafuatayo mbele ya microphone na mwenzetu Safari Lwendo Alimasi.
Magumu yaliyoko sasa ni makubwa zaidi zidi ya raha ambayo ilikuwepo huko mapema, maana kila mchuuzi alikuwa ameshajipanga nafasi yake akitegemea kwamba hata mteja wake akitoka wapi Yungu na kadhalika atakuja kumkuta sehemu ile ambayo waga na asili ya kuterekea. Lakini sasa mcommerce, mtu anapokosa address inakuwa ni vile vile ukosefu wa pesa, kwa sababu watu wanakuwa wajui bidhaa fulani tutavipata sehemu gani. Mtu anaweza kuingia sokoni na akarudi kwamba biashara fulani havipo, na hivyo hivyo inakuwa inatuletea makelele, hatujui tutamuweka mtu wapi ambapo soko yenyewe imeshaenea na inakuwa ndogo. Hiyo ni tatizo tuliyokuwa nayo na tuko nayo kubwa sana ambayo inatuasiri. Yaani kila mtu anakuwa anajiamulia pale kwenye anataka yeye ndo kwenye anaweka mzigo wake, na yule jirani ambaye amemkuta pale hakuna cha kuongea, yaani kuko riske eh? Kunaweza kutokea ngumi, yaani watu wanaweza kuvurugana kama wakuchukua hekima, sababu mtu wa ndizi anakuwa analetea watu wa maharage, mtu wa maharage analetea watu sijua mikeke, watu wa mikeke wanaletea watu sijua manguo. Sasa hicho hivyo kinakuwa ni vurugu kwenda mbele, watu hawatambuani tena, na hiyo inakuwa inatuletea kelele kila kila wakati kwenda kuamua watu ndani ya soko. Yaani wafanyabiashara wawili wanakuwa wanakujana ngumi kwa sababu biashara yake na venye mwenzake analeta havipatani, na kila mtu anasema hapa ni kwangu, wewe sio kwako. Sasa na mimi niuzishie wapi? Hayo ndio matatizo, na ndio maana tunalilia kila wakati serikali. Mbao sisi kama vile viongozi wa wafanyabiashara tunajua haki ya serikali tuko tunaitoa kila siku, na kazi ya serikali ni kulinda umma na mali yake yote. Tunachokiomba ni kwamba waangalie sasa nini watakachokifanya ili kila mwenye kuwa na haja ya kulema au kutereka biashara vyake ajikute ana uhuru, kwa sababu yule hata wanabanana serikali ikija kutoa taksi yao wanawapa sasa, wanawapa nafasi ambazo haziko halali kutuuzia. Sasa hicho ndio tunaomba serikali iangalie, iwe na huruma wa kuja kuhudumia wale wa opérateur économique wenyewe wanasumbuka, sababu hivi soko inabakia kama vile 30%, 70 yote iko inondée.
Hata hivyo, wachuuzi mbalimbali wanaoendesha shughuli zao za kibiashara ndani ya soko la Mwemezi wanaonyesha hapa magumu wanayopitia kwa sasa ukilinganisha na uchuuzi wa siku zilizopita.
Sie tunapata magumu juu ya hangare, mai inaanza vunja hangare kuingia msoko, hatuna nafasi ya kupakulia mizigo, njo magumu yenye tuko nayo musoko.
Mimi ningeomba watusaidie, watujengee hangare, watutilie mangare juu tunahangaika hata kwetu taikalie.
Pa matatizo yetu naanza ona na kuangaika zaidi juu bakwenda batoka ubwari kusudi siye bashushe mzigo turangue hapa kufasi ya kukia mabwaro, maana angare yote pale kwetu tunaenda pokelea mizigo inaharibika. Tunaomba kweli batusaidie kutuelekeza soko kupanda juu kidogo.
Sie tuko na magumu ya mai mwe benye mnaona kisi Tanganyika na tusonga, tuko tunaomba serikali tutafutie fasi kwenye tatupeleka juu tunasumbuka sana na mai. Tunatereka kwa tabu tuwe mwenyewe unaona vile una tunakuwa tushaingilia kwanza barabara yenyewe ya njia ya soko. Kwa hiyo sisi tunaomba tu serikali tusaidie fasi kwa itatupeleka, tuna fasi.
Tunapata magumu, tunakosa fasi hivi, hatuna tena fasi ya kuterekea vyombo. Haiko leo tu, ima siku yote, karibu hata mwezi hivi tunakosa fasi ya kuterekea.
Sisi magumu yenye yako hapa ni kwa ajili ya maji. Tunapenda tu tupate nafasi nyingine tu nzuri ambayo tutakaye installer ma restaurant, tukae tunachuuza. Tunahangaika tu kwa sababu ya maji, yaani tunakosa namna ya kufanya kwa sababu ya kuona maji yako mengi. Tunaomba serikali itusaidie, ituangalizie nafasi nyingine ambayo tutakayeweka marestora, kwa sababu ndo maisha ya watoto.
Unaona nyumba hii ndio ilikuwa nyumba yangu hii. Hii nyumba hivi. Naona kisa inakuwa mai hivi.
Naona.
Ndio ilikuwa nyumba yangu hivi. Kule kwa kunapita boti kule. Ndio kulikuwa batu kwenda kunawia. Lakini mai kuna kwenda ingia tu inaingia tu. Hivi hatuna mwaye, manyumba yote inaenda. Maana hivi tunakufa na crise. Ukiangalia mule mwangu natumikia mko meza hii na yangu ilikuwa meza sita. Lakini inakuwa kama meza haka kamoya tu. Maana maji inapanda tu kama ni nini. Kila tena inapunguka. Wakati ulikuwa na meza tano unakuwa meza moja, siku watu wanaanza ni ama. Banaanza kula machapati masoko fasi zingine banaacha kula mabugali na mawali. Jua kuna nafasi inakuwa kidogo. Maana kila tena inakuwa kidogo sana. Serikali vraiment inyangalie nafasi zingine itatia isoko iwe ya mzuri. Juu si watu wa restaurant hatuna tena nafasi. Angalia yule restaurant yule bwana alikuwa anaitwa nani, ilikuwa hapa. Hapo kama anafulia hapo ni majua yote. Hivi ilikuwa kama restaurant hapa. Hapo wote mama hapa alikuwa kule. Soko ilikuwa na pandisha tu. Ilikuwa na pandisha tu. Sina nataka kuhama hivi. Wimbi inaanza piga, inaanza ingia mule mwake. Wimbi natoka kule mpaka kule. Hiyo mwetu bu mwangu mote mwenamia inaingia mai. Hii biro ya pesheri hapa ya komesa inaingia mai. Maana hatuna mai. Serikali angalia itatulia soko fasi ya mzuri tu.
Na sasa ni ukurasa wa habari za michezo na burudani ambako nampisha Sudi wa Sudi Valentin ambaye ametamba viwanjani na kutujuza yale yaliyojiri. Karibu Sudi.
Shukran sana kabisa mwenzangu Wasokilo Benda Gilbert. Leo katika habari za michezo tuanze ndani ya moja wa Baraka ni kwamba wiki ya 13 ya michuano ya ligi ya nyumbani ima championnat local iliweza kutamatika siku ya tatu ya wiki tunayo ya tariki 21 Februari 2024 kwenye uwanja wa Maendeleo jijini Baraka, ambako mapema sana majira saa 7 kamili za mchana AS Tombo waliweza kuibuka na ushindi wa che wa mabao 3-0 mbele ya FC Mutula. Hivyo ni kisha kwa wao kujiripoti uwanjani, lakini wapinzani wao wa FC Mutula kuto kuonekana katika uwanja wa Maendeleo, na hivyo kupelekea klabu ya AS Tombo kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 na pia kupewa alama 3 za bila kazi yoyote. Lakini mechi ambayo ilipigwa majira ya saa 9 kamili za jioni, CS Vijana Prestige walielezea kwenda sare ya kutokufungana dhidi ya klabu ya Nyota Club de Baraka. Michuano hiyo itaweza kuendelea katika wiki yake ya 14 siku ya Jumamosi ya tariki 24 Februari, ambako mapema sana majira ya saa 7 FC Bilombe watapambana vikali dhidi ya ES Muungano yoko Mwandiga, na mechi ya saa 9 kamili za jioni OC Masanze Chinjaua watakata mzozo wa fitna dhidi ya DS Urafiki. Tukiwa tu ndani ya moja wa Baraka, tueleze ya kwamba kutapigwa mechi siku ya 4 ya tariki 22 Februari mwaka 2024 kwenye uwanja wa Masanze jijini Baraka, mechi ambayo itakutanisha wachezaji wa zamani wa klabu ya OC Masanze Chinjaua na wasasa, na ambayo ina lengo la kujiandaa vizuri kwenye mechi ya OC Masanze dhidi ya Desu Rafiki siku ya Jumamosi. Amethibitisha hivyo Bwana Ustazi Jumanne Saleh.
Ili kuja kuwapa motisha mashabiki wote ya kwamba kesho kwenye uwanja wa Masanze kule kwenye kiwanja cha Bandro kutakuwepo na mtanange mkubwa ambao ni vuta ni kuvute wa timu la OC Masanze na wadogo zao ambao ni chipukizi yao kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya DC Urafiki hiyo Jumamosi. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wote na wanamemba kwa ujumla kuja kuhudhuria mechi hiyo, sababu ni mechi ambayo inaukata na shoka na imewekewa kombe kabisa. Wale ambao watakafunga wenzao wanachukua hilo kombe. Na mimi kama vile mwenyekiti niko upande zaidi sana na wachipukizi.
Sababu sijafaigilia zaidi sana timu langu kubwa, licha ya kwamba mimi ni mwenyekiti, ila nataka kwa ajili ya kuinua vipaji vya watoto wenye kuinuka. Mimi kweli niko upande na tumejitolea kupe yetu, wale ambao watakayefunga basi waweze kuchukua kombe hilo.
Na mwishoni habari za usajili ambako mashetani wekundu wapo Uingereza Manchester United pamoja na Liverpool ni miongoni mwa timu nyingi za Premier League zinazomtaka kiungo wakati wa Atalanta Henderson, huku Arsenal, Newcastle pamoja na Tottenham Hotspur pia zikimfuatilia Mbrazilia huyo mwenye umri wa miaka 24. Klabu ya Paris Saint-Germain ya huko Faransa inalenga mshambuliaji wa Napoli mwenye umri wa miaka 25 Victor Osimhen, mshambuliaji wa Manchester United na Mwingereza Marco Rashford mwenye umri wa miaka 26 na kiungo wa kati wa klabu ya Barcelona ya huko Hispania mwenye umri wa miaka 19 Gavi msimu wa joto. Naweka nukta kwenye habari za michezo, mwenzangu wa Sokilo Benda Gilbert.
Asante Sudi wa Sudi Valente kwa taarifa hizo za michezo. Msikilizaji, endapo unakwenda kujiunga nasi, kumbuka kwamba unafuatilia kwa karibu uchambuzi wa habari zetu ambao unakujia moja kwa moja kupitia 93.0 FM na ambazo ni studio zetu za jiji la Baraka.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa tuangazie kwenye uchambuzi wa habari zetu hizi, ripoti za wanahabari wetu kutoka kona mbalimbali, tukianzia huko katika tarafa la Kabare, jimboni Kivu Kusini, ambako kijana mmoja wa takribani miaka 12 ameponea chupuchupu kuuawa kwa shutuma za wizi jioni ya siku ya kwanza tarehe 19 Februari mwaka huu katika kijiji cha Miti Hombo tarafani Kabare jimboni Kivu Kusini. Louis Busene Lisiene ni mwanaripota wetu wa huko Bukavu, amefuatilia kwa ukaribu taarifa hizi na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Kulingana na shirika nyipya la rahia la Miti, ni mwenyeji chumba moja ya kunyolea ama salon de coiffure ndiye aliweza kuwa mhanga wa vitendo vya wizi ndani ya chumba chake siku chache zilizopita, ila kwa bahati mbaya mtoto huyu alizaniwa kuhusika na vitendo hivi. Huyu aliweza kushikwa na bibi ya mwenyeji chumba hicho ambaye alimwangia mafuta ya gari ama essence na kumwashia moto. Mhanga aliokolewa akiwa katika hali mbovu na kupelekwa kwenye hospitali kuu ya Miti kwa kupewa matibabu. Kitendo haramu hicho kiliweza kulaumiwa na watetezi wa haki za binadamu ambao wanaomba sheria ipate kujihusisha na jambo hilo. Ombeni Baizire, kiongozi wa shirika nyipya la raia la Miti, atoa maelezo.
Kuna mama mmoja ambaye alimuwazia kijana wa umri wa miaka 12 kuwa amemuiba, na yeye alimchukua akaenda kumchoma, na hii kweli haikuingia vizuri kwa masikio ya walio wengi. Na sisi kama shirika la raia NDC tawi ndogo ya Miti tunakemea jambo hili kwa sauti kubwa, na tunaomba kwa kweli serikali ifanye kazi yake.
Duru za mwisho zilitufahamisha kuwa mhusika wa kitendo haramu hicho aliweza kushikwa na askari jeshi wa taifa jioni ya siku ya kwanza hiyo tu, na hawa waliweza pia kumrahisishia kukimbia.
Huko katika jimbo la Tanganyika, tuanzie Pakalemi ambako binti mwenye kukadiriwa kuwa na umri wa miaka 20 ameuawa nao watu wasiojulikana usiku wa kucha Jumanne ya tariki 21 Februari ndani ya kata Lik manispaa ya hospitali mjini Kalemie jimboni Tanganyika. Hali ikoje eneo hilo? Ripoti ya Ulombo Didier Dr. yaangazia zaidi.
Inakuwa ni binti ambaye jina lake haijafahamishwa. Marehemu huyu, kufatana vyanzo vyetu, alikuwa na uawa na watu wasiokuwa najulikana usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne kama na hii. Jambo hili la huzuni inakuwa napitikana karta Kataki ya pili, mtaa Hopitale, mahali sio mbali kabisa na soko ya Makanda. Akifahamishwa taarifa kama na hii, mwenyekiti wa karta Kataki ya pili Mbayo Bini Magoma alikuwa anajielekeza eneo kama na hiyo ya tukio kwa ajili ya kufahamu hali ilivyokuwa na tanda. Huyu anakuwa anaeleza kwamba marehemu huyu sio mkaaji wa karta yake. Mbayo Bini Magoma anakuwa anaeleza kutokuwa na fahamu kabisa hadi sasa kisa kilichokuwa nasababisha tukio kama na ile kufanyika.
Ilikuwa ma 5 heures du matin ndio baraia bakakunilamusha, basema chef, mule mbarabara banatupa maiti ya mutu alikufa. Nikatoka pale pale nikakuta kweli maiti ya mutu inalala pale.
Pale pale nikatafuta mwaye ya kuweza kupasha bakubanga kazi bote, nikabapasha presque ba autorité bote biko déjà informé juu ya kaya mama mwana kufa hapo. Kifo kyake vraiment si ni maiti ndio tunakuta isa asubuhi tuisha fanya ma filature, banasema balimuwe ni ukapulo, banamuia kukapulo mkartie Kapulo ndio balimuia, ndio banamtupia kukwetu quartier Katakido. Kisa kufuatana ma information banasema bali sema ni mlozi mais kwa lakini tunayua ari tunafanya enquête ni kilema, ni handicapé, ni mgonjwa anangukaka na kifafa. Muda wa isa burgomestre commune hapa tunazungumza iko pembeni yangu, aisha kuinformer déjà ba autorité, procureur aisha muinformer déjà, banasema mwite ba Croix Rouge hivi tu unachukua ni ba Croix Rouge wafike babe tubebe mwili tupeleke pafasi yake.
Haki ya binadamu inakuwa ni muhimu. Makamu presidenti wa shirika la raia Shirake upande huu wa jimbo la Tanganyika, akiwepo eneo hiyo ya tukio ya huzuni, anakuwa na laumu kitendo kama na hiki ambacho kufuatana naye akitoe heshima kabisa ya haki za binadamu. Ni kwa hiyo anakuwa anaalika vyombo vya kisheria kufanya kazi yake ili kwamba wahusika na kitendo kama na hiki wawe na kamatwa na vilevile kuapizwa kufuatana na sheria.
Selon les informations, oui, la nuit, il s'est promené la nuit et c'est à cela s'est retrouvé devant les inciviques qui ont réussi à ôter sa vie.
Kufatana na habari ya marehemu huyu ni kwamba alikuwa anatembea usiku, na ni hapo ambapo alikutana na watu ambao hawana maadibisho ambao walifikia kumwondoa katika ulimwengu wa watu wazima.
Une chose dont nous, en tant que société civile, condamnons fermement, car la vie humaine est sacrée, dit-on. Nous demandons que cela s'est retrouvé devant les inciviques qui ont réussi à ôter sa vie.
Ni kitu ambacho sisi kama vile shirika la raia tuna hukumu kiukweli, sababu maisha ya mtu inakuwa ya muhimu zaidi.
Une chose dont nous, en tant que société civile, nous condamnons fermement, car la vie humaine est sacrée, dit-on.
Ni kwa hiyo tunaomba sheria kufata kazi yake, ili wale ambao ni watu ambao walianzisha vitendo kama na hii wafikie kuadhibiwa kufatana na sheria.
Nous demandons que la justice fait son travail et que les auteurs soient punis selon la loi.
Tujulishe kwamba mwili wa marehemu ulikuwa unapelekwa kwenye mazishi masaa machache tu, na hiyo chini ya uwepo wao viongozi wa kiserikali na wale wa kiraia. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Tumalizie uchambuzi wa habari hizi na habari kutoka huko Moba ambako wamama wajawazito wanapata taabu ya kuzaa. Hivyo ni kutokana na uhaba wa vituo vya afya, pia kuondoka kwa shirika la waganga wa ulimwengu toka Ubelgiji au Medecins du Monde Belgique katika tarafa la Moba jimboni Tanganyika. Ndivyo amehakikisha Daktari Riki Mbayo, mganga msimamizi wa hospitali kuu ya Kirungu. Radio Kivu Moba tunajiunga na mwenzetu Isdor Kasulwe kwa mengi zaidi.
Eneo ya afya ya Moba katika tarafa ya Moba mkoani Tanganyika inakumba siku hizi na shida la kuambatana na uzazi baada ya kuondoka kwa wafadhili fulani wakuu katika eneo ya afya, hususan waganga wa dunia wa Ubelgiji na Action Damien. Ndivyo amefahamisha Daktari Riki Mbayo, mganga msimamizi wa stafu katika hospitali kuu ya Kirungu na mganga mkuu mwangalizi kwa muda wa eneo ya afya ya Moba. Kwenye hospitali kuu ya Kirungu, waganga wa dunia wa Ubelgiji wamekuwa wamefadhilia upasuaji wa wanawake wa mimba na kuwasafirisha wanawake wa mimba kwenye vituo vikuu vya afya, petroli na kutengeneza gari la wagonjwa kwa ajili ya kuwasafirisha wanawake hao wajawazito na kuwaleta kwenye vituo vikuu vya afya kwa ajili ya kuhudumiwa. Action Damien, mbali na ukoma na kifua kikuu, imekuwa imefadhilia eneo ya afya katika matibabu ya kawaida, na vituo vya afya vimekuwa vimepokea dawa na pesa kidogo ya malipo ya vijakazi. Baada ya kuondoka kwa wafadhili hayo, majukumu yote hayo yamemwelemea mama mwenyewe mjamzito au familia yake ndio imefanya kwa athari asi.
Les partenaires majeurs qu'on avait
Wafadhili wakuu tulikuwa nao waliotufadhilia hata kwa uchunguzi kwenye hospitali kuu na kwenye vituo vya afya, wafadhili hao wamefunga. Tumekuwa na Action Damien aliyekuwa kwenye matibabu ya kawaida na waganga wa dunia wa Ubelgiji wamekuwa katika afya ya uzazi.
primaires. Et un médecin du monde Belgique était dans la santé de la reproduction.
Kwa sasa wagonjwa wanalazimika kutafuta gesi nyingine kwa kutoka masafa marefu kwa ajili ya kufikia vituo vikuu vya afya kwa ajili ya huduma, kutokana na ukosefu wa pesa matumizi kwa kununua petroli na kutengeneza gari la wagonjwa. Jambo ngumu kwa mwanamke huyo mjamzito ama kwa familia yake kuvumilia hata malipo ya kuzaa.
Que les malades, ils sont obligés de
Wagonjwa wanalazimika kutafuta gesi nyingine, pikipiki kwa ajili ya kutoka masafa marefu kwa ajili ya kufikia vituo vikuu vya afya kwa ajili ya huduma.
références pour la prise en charge.
Ileo kuna kinga ndogo katika vituo vikuu vya afya kuliko nyakati wafadhili hao wamekuwa wamefadhilia vituo vya afya. Kwa mfano, kwenye hospitali kuu ya Kirungu kuna visa vingi vya upasuaji.
À l'hôpital, le gros, presque la moitié de ceux qui viennent s'accoucher,
Kwenye hospitali kuu wale wanaokuja kuzaa karibu nusu yao, kulingana na visa ngumu, tunalazimika kupita kwa upasuaji.
rien.
Kwa ubora wanawake wanapaswa kuzalia kwenye vituo vikuu vya afya husika kwa ajili ya kuepuka usumbufu kwa kuzaa ambao unaweza kuwapelekea hata kwa vifo. Wanafichuliwa na magonjwa yote ile, kwani wapo hatarini kulikoni wanawake wasikuwa wajawazito. Ndio kwa maana ni muhimu kuwa na wafadhili katika vituo vya afya. Nikiripoti toka Moba, Zidor Kashule, Radio Kivu.
Asante Isdor Kashule kutoka huko Moba, na ni kupitia ripoti ya kwako hiyo ndipo tumekamilisha uchambuzi wa habari zetu katika siku ya leo. Shukrani kwa nyote mlioweza kutegea vema sikia uchambuzi wa habari, na shukuru pia jopo mzima la watangazaji wa Radio Kivu waliokusanya uchambuzi huu. Vivyo hivyo nashukuru Ekala Makelele Jaden aliyesimama upande wa mitambo. Mchambuzi wako leo ni Gilbert Wasoki Lobena, nasema asante na kwaheri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.